Makachero wa DCI wanasema sasa kufuatia kifo cha Daktari James Gakara anayedaiwa kuwaua wanawe wawili, mmoja wa miaka 5 na mwingine wa miaka 3, eneo la Nakuru, huenda wakalazimika kufunga kesi iliyokuwa ikimsubiri mahakamani. Kulingana na afisa wa DCI Steven Ambani, tayari kuna watu ambao walikuwa tayari wameshaandikisha taarifa kuhusiana na kisa hicho.
ICU kwa muda huu wote tangu Saturday. Lakini kufika leo asubuhi tarehe 22 saa 3 asubuhi ameweza kupumzika katika kifo, na kwa hivyo tuna huzuni sana kama marafiki, tukiwa na ndugu yake mkubwa elder brother na dada yake, na pia katika familia ya mke wake Winnie, kuna dada yake hapa na kuna wazazi wake tuko nao hapa. Tulikuwa tumepanga kuweza kufanya mazishi Friday ya watoto wale wawili, lakini naye sasa suddenly tumepata hiyo kifo ya babake. Na tumeweza kuelezewa kwamba kwa leo mwili huwezi kufanya postmortem, itafanywa kesho.
It's all over the media that Winnie wanted to go abroad, which is not true. Winnie doesn't even have a passport. Winnie just registered at JKUAT with the help of the husband.
Daktari Gakara amefariki akipokea matibabu katika hospitali ya Nakuru baada ya kulazwa akiwa hali mahututi tangu siku ya tukio. Anadaiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwadunga sindano. Mkewe marehemu ambaye alikuwa safarini ameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya kuhojiwa na makachero wa DCI. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka.